Musenya. Welcome yet to another episode on Mwanafunzi Bomba Show. But just before that, I would like to urge those who haven't yet subscribed to my YouTube channel to please do so. Actually, today I'm joined by an amazing guest and I would like him to introduce himself.
Thank you, Kaunda TV, for hosting me today. My name is Charli Frank, a student at Kibabii University, a second year student, and also a business person.
Welcome so much, Charlie. This is Kaunda TV, by the way, as he has said. He's a student, as he has said also, and he's a business person. This is what we call Mwanafunzi Bomba. Apart from being a student, you are able to do something else for survival. Anyway, what kind of business, Charlie, do you do?
Napikia comrades chapati hapo.
Napika chapati. Wow, I like chapati, by the way. Where are you located in Kibabii University?
On your way from the gate, almost the mosque.
Uko karibu na mosque.
Karibu na mosque hapo.
Oh, that's nice, by the way. Charlie, by the way, what inspired you to start a business and yet you are a student?
What actually inspired me to do a business ni ile life, yani umekaa hivi, umekaa hivi, umekosa sukuma, so nikaona I need to think of something that I can earn. So si ati kila time unasumbua mzazi, sometimes you have things you can't call at home uitishe pesa, so nikaamua nianzishe kitu yenye naweza niwezesha mwenyewe, niweze kujitegemea.
So, and where did you get the very first capital to start that business?
Actually, at first nilikuwa na save kidogo kidogo, but fortunately nika HELB ikakuja nika boost capital.
Oh, ukatumia HELB.
At first yani yenye initial capital ni yenye ilikuwa savings zangu, but nika expand business kwa kupitia HELB.
Oh, so HELB utamanage aje kusave?
Actually unajua kitu ya kumanage kusave ni venye ni nini unajua unataka kufanya. Sasa ni the way nilikuwa najua nita solve kitu yenye itakuwa inanisaidia. Sasa kusolve hiyo problem ilikuwa ni jikaze tu ni save.
Oh, that's nice. And for how long have you been into this business?
One year.
One year now.
Yeah.
Wow, mwaka mrefu. By the way, lazima leo nitakula chapati hapo. My camera person, remind me leo nikule chapati tatu.
Karibu.
I promise to buy three chapatis today, by the way. Aha, that's good. And yet now you are a student. At what time do you manage to open your business? Yet you are a student, you have to attend classes. Unafungua kazi saa ngapi?
Kazi actually nikitoka classes by late class kama nimetoka 5 na rush hivyo na kanda unga sasa hiyo time, so ndo by 6 nakuwa nimefika site, so hapo huwa interfere na studies hata kidogo.
Na for example, kuna hawa lecturers hawezi kuwa available by, okay, kuna wenye wanawekanga makeup classes huko majioni jioni. What if you have that class, unafanya nini?
So unajua kitu kama makeup, una bounce tu sasa.
Na sana sana CAT kwanza za holidays zinaekangwa 5.
Cut cut itabidi tu ni schedule hiyo time yangu juu CAT inaanza 5 mpaka 6, so mi nitaanza hiyo kazi nitaenda 6 alafu niingie site by 7.
Unafanya nini? Okay, ukifanya biashara yako kuna those challenges sometimes you do face. What are some of these challenges zenye una face?
At first the main challenge ilikuwa weather, so unaweza fika hivi site alafu mvua inaanza, but with the time venye niliongeza biashara ika expand kiasi, tukanunua umbrella, so tuka able kusolve that problem. The other thing ni issue tu ya madeni, obvious tu morio wako akikuja lazima umkopeshe, na hiyo kumkopesha sometimes kudaiana nayo, unajua kwa hii maisha watu ni wagumu kulipa deni, so that's the main challenge.
Oh, before you advance your business upate umbrella, nimesikia ukisema ulikuwa unasumbuliwa na weather. How did you manage like hiyo time before upate hiyo umbrella ulikuwa unafanya nao mvua imeanza tu ghafla. By the way, mvua ya huku nimeona inaanzanga ghafla, huwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini?
Actually ilikuwa situation ngumu sana kwa sasa unajua varanda ya mtu ilikuwa hapo kando, huwezi akiwa kama amefungua huwezi enda ukaweka hapo, so kitu unafanya inabidi unafunga biashara tu, lakini sasa unajua ukienda hapo kwa varanda yake kama umefunga biashara umeweka, yani ni kukuwekea tu mvua isinyeshe hivyo anakubali, but ukifanya biashara kama unaendelea kupika hawezi kubali, so ilikuwa inafanya sasa biashara inasimama kwanza mpaka mvua ikue.
Na hii mambo na kukopesha madeni, kama ni beshte yako, obvious kama mimi venye niko beshte yako siwezi lala njaa, nakuja unanipea chapati.
Maybe nilikuwa nime expect nitumie pesa ama nikulipe kesho ina fail. How do you able to manage this? Na mtu amekopa na ameenda. Hata kuna wengine wanaweza kopa na aende kabisa, unafanya nini?
So unajua issue kama hiyo by the way ni ngumu sana kusolve cause mtu akikopa na aende kabisa, na unajua huwezi enda kumtafuta hizo kumtafuta, na sometimes kuenda kutafuta mtu ina lead to conflicts. So vitu ingine unaamua tu just that way. So unaamua unamwachia tu.
Unaacha tu inaenda hivyo hivyo.
Eh.
Pesa yako inaenda hivyo. Mimi naye hata kama ni 10 bob manze nakwambia utanipea with fire by force, heri tuende polisi.
Sasa utafanya aje? Utaenda kumtafuta maybe hujui place mtu anaishi.
Na that is a loss. How do you able to manage that loss? Jua mtu ameenda kabisa na ameenda. Hiyo ni loss. Actually hiyo ni loss.
Actually yani kitu siwezi kubali yani, unajua kuna ile limit huwezi kopesha mtu yenye unaona inakuingia actually, but unaona ile extent yenye unaweza fanya hivyo, at least umepata capital, at least hapo unaweza nini, lakini ile yenye umeenda mpaka imekuingia loss, ayo ikifikia hapo inabidi sasa hata ubest unaweka kando kwanza.
How many number of chapatis unaweza nikopesha? Like ili unaweza sema naweza kopesha, yes, Lucy kama rafiki, but siwezi go beyond this extent.
Obvious, unajua mi najua kitu yenye inaweza kusustain ni njaa, so unajua kitu yenye unaekelea mtu njaa maximum ni just two. Juu sasa obvious umekopa hapo juu ya njaa. Sasa unajua ukikopa more than that, that's show off.
Oh, by the way, and what are the challenges? Not, sorry, not challenges. Now you have friends like me, I'm your friend. You have great friends, many friends, by the way. Do they support your business, and how do they support?
Actually financially siwezi sema kuna mtu ananisupport ama but there is things like kama kubeba hiyo stuff za kazi ndo niweke hapo, hiyo sasa ndo mabeshte wana wananisaidia, nabeba tunaweka hapo, time ya kufunga nabeba tunarudisha hivyo. Alafu another thing ni keep company, wanakuja hapo mnapiga story at least. Unajua unaweza kaa hivi saa ingine customer hakuji, umekaa umeboeka na baridi ziko hapo, so mkikuwa na beshte at least mnakuwa mmechangamka.
Na the first time ulifunguanga hiyo kazi, now that ume lose company, juu time kama hiyo sometimes kuna ball, you're supposed to be with them, walikuchukulia aje? Like sasa umejitenga, umeanza kuwa peke yako, hiyo time kuna ball, kuna mahali tulikuwa unaenda kutembea, yeah, walichukulia aje? Hawakukutenga ama walifanyaje?
Yeah, at first I felt so isolated cause nilikuwa naweza fika hapo niko peke yangu, niko solo hivi, but with the time wakacatch up na wakajua ni nini, saa wakakujanga hivi tunasaidiana hivi. So mara ya kwanza ndo ilikuwa changamoto, but with the time wakakuja sasa ile schedule ingine tulikuwa nayo masaa wakachange, sasa ikakuwa venue ni hapo.
Okay. Na do your parents know about this?
Actually unajua huwezi ambia mzazi kila kitu unafanya juu obvious kuna ile sometimes unaweza kuwa unataka kitu uweze kuuliza, ukiitisha mzazi anajua uko biashara, so unaona anaweza ona ni kama uko jokes, but actually sasa ukifikia extent kama hiyo unaweza mwambia, huwa anapata hasa mtu hapo akikuanga sometimes mtu mwenye anafanya kazi hapo hayukongo, so anani hire for like a day ama 2 day mpaka huyu mtu arudi, but not actually ati niko kazi ama na own kazi. So hiyo ndo iko, huwezi ambia mzazi hivyo cause atakupima kitu.
By the way, atakwambia ai, kama leo tuseme kama leo mimi kwanza gasi yangu imeisha, akasema for example gasi yangu imeisha, mwambie, "Hey manze, gasi yangu imeisha." So unaona atakwambia you always do your business, by the way, so you saw it safe ukose kuambia mtu yeyote.
Yeah.
So hata brother and sister, hata ule close sister brother uko naye, hujamwambia hii story?
I'm a younger sister, yani tunakuanga ma secret, so tunakuanga hivyo, ndo nilimwambia niko hivi na hivi na hivi, but inafikanga saa ingine hivi hata ananiboost.
So na mbona uliona tu mwambie yeye peke yake? Pia madhe anaweza kuboost, mbona uliona tu mwambie yeye?
Yani unajua yeye kuniboost ananiboost, si ati story hata na capital, yani anaweza amua tu anibuyie mimi mwenyewe nikule.
Oh.
So but sasa unaona mzazi ikifikia hapo, ndio mzazi anaweza kuboost but itakuwa imekulimit something. So umeona imesema issue kama gasi yako imeisha. So kama gasi yako imeisha, ukiambia mzazi obvious kitu kama hiyo hawezi kusupport juu anajua uko biashara. In fact hata mzazi anaweza enda kwa extent yenye aanze kukuomba kitu.
Oh, that's nice. And by the way, hapa kuna mtu anakuwatch. My viewers, I know you're watching na maybe kuna mtu hapa alikuwa amelemewa na biashara yake ama kuna that mind to create a business but imemshindikana, maybe capital hana. How can you advise that kind of a person?
Just focus kwa hii maisha, yani kitu kama hiyo, kitu ya kwanza ni saving. Ukijua unataka kuanzisha hiyo kitu kaa hiyo, unaamua within, unaweza amua hata kwa wiki unakula, so just minimize utumie 80, hiyo 20 just keep it for a day. Unaona?
Eh, lakini Watu wengine kama mimi kuweka 20 bob, 20 bob, 20 bob, hey, mi itanikalia ngumu.
So long as uko na aim ama unajua kuna kitu ya maana una nini una expect ama unataka ufanye, so you just have to sacrifice.
Okay. Thank you so much, my esteemed viewers, for tuning to this channel. As I say, this show will be aired on every Wednesday. So every Wednesday, remember to tune in to our channel so that you may get more episodes. Remember even to switch on or to put on your notification bell so that any episode ikitokea, you are able to access it. Anyway, kama unajua uko within Kibabii, you are a comrade, usisahau kumpromote our brother here. Usilale njaa akiwa pia anaweza kubaia. Thank you so much. Until we meet on the next episode. My name is Lucy Musenya. Thank you. Bye bye.